Kwa hadithi motomoto, ungana nasi Kim Swahili kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bofya alama kengele itakayojitokeza. Kim Swahili, pamoja katika ubora. Siku zote maisha yamebaki kuendelea kuwa fumbo kubwa sana kwa watu wengi, na moja ya fumbo hizo zimefungamana katika misemo walioinena wahenga. Moja ya misemo maarufu kabisa ni kama maneno uumba, lisemalo lipo na kama halipo laja, mchuma janga hula na wakwao, na mtoto wa nyoka ni nyoka. Katika hadithi ya leo ya Urithi wa Babu, itangazia zaidi kwa mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Bwana John Smith, aliyobahatika kuoana na mke wake miaka ya nyuma sana huko iliyopita, aliyojulikana kwa jina la Mary Smith, na kubahatika kuwazaa watoto wawili wa kiume. Mmoja alijulikana kwa jina la Alan Smith na mwingine alijulikana kwa jina la Harold Smith. Bwana huyu alikuwa ni mmoja wa majemedari waliongoza katika vita ya pili ya dunia iliyofanyika mwaka 1939 na kumalizika mwaka wa 1945. Mzee John Smith enzi za ujana wake alikuwa akisimama mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa taifa lake. Na baada ya kumalizika vita hivyo vya pili vya dunia, Mzee John Smith aliweza kupata nishani ya heshima sana kwa kuwa ni miongoni mwa vijana walioibuka kidedea katika kuonesha ushupavu wa vita ile ya dunia. Miongo miwili baadaye, Mzee John Smith aliweza kustaafu kazi ile ya jeshi na kuanza maisha mapya ambayo awali hakuwa ameyazoea. Maisha ambayo hayafungamani kabisa na mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Maisha ambayo unakula kwa juhudi ulizoziwekeza leo. Maisha ambayo hayana kiinua mgongo. Maisha ya mtaani ya utafutaji. Kwa kuwa miaka ile pesa ya pesheni ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo haikuchukua muda mwingi. Kwa kuwa pesa ile ilikuwa na majukumu mengi kama kusomesha watoto, kulipa pango ya nyumba, kurekebisha kipandio na mengineyo. Pesa ile iliisha kwa muda mfupi. Mzee John Smith kichwa kikaanza kugubikwa na maswali, huku akijiuliza ni aina gani ya kazi aanze kuifanya ili iweze kumwingizia kipato, kazi ambayo itamfaa yeye, watoto wake pamoja wajukuu zake watakaokuja hapo mbeleni mpaka vitukuu. Mzee John Smith aliendelea kuwaza bila kupata majibu. Mke wake alibaki anamshangaa mumewe. Kila mara mumewe alionekana ni mtu wa kuwa na mawazo mengi, na muda mwingine na kushindwa kula kabisa chakula alichokiwa amekiandaa mke wake. Ah, ni kazi gani nifanye sasa? Nimekuwa mpigania uhuru kwa miaka mingi na sasa nimerudi kwenye maisha ya kawaida. Taifa langu nimelitumikia kwa muda mrefu, lakini yanipasa sasa nitumikie familia yangu na vizazi vyangu vitakavyokuja hapo mbeleni. Nitafanyaje? Mzee John Smith kila mara kichwa chake kiliendelea kuwaza hapa na pale bila kupata majibu. Baada ya miaka miwili baadaye, alimletea wazo lake mke wake ili aweze kumpa ushauri. Mke wangu, nimekuwa nikiwaza sana kwa muda mrefu, lakini naona sasa nimepata ufumbuzi wa wazo langu. Mke wangu, nahitaji kutengeneza kazi ambayo itaweza kuwafaa wanangu, pia itakayoweza kukufaa wewe mke wangu.
na wajukuu zangu na vitukuu zangu watakaokuja hapo baadaye, endapo mimi nikishaagana na uso wa dunia. Nimefikiria kwa miaka mingi, lakini ilikuwa ni vigumu sana kupata majibu. Ndio maana saa nyingine uliniona kama vile nimepata wenda wazimu, lakini nilikuwa nafikiria jinsi gani mke wangu nitaweza kubadilisha maisha haya tulionayo. Kama unavyofahamu, siku zote maisha yapo katika mwendo. Sio vyema kubaki umesimama sehemu moja, na sio vyema kuendelea kukaa bila kutengeneza maono ya mbele. Mke wangu, nahitaji nitengeneze mgahawa unaotembea. Japo sijui kupika, lakini nitalipia kozi fupi. Nataka nijue kusanifu mapishi ya aina mbalimbali. Nimeenda pale chuoni, nimeambiwa gharama ya miezi 6 sio pesa nyingi, naweza kuimudu. Kwa hiyo Mungu akijalia, wiki inayoanza naenda kujiunga na chuo kile cha upishi. Ni kweli kabisa mme wangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nishaanza kujiuliza unawaza nini kwa muda huu wote, nikafikiri labda ni yale mawazo ya kule vitani. Kumbe ulikuwa na maono ya kweli. Ni wazo zuri sana mume wangu. Mimi kwa upande wangu nakuunga mkono kwa asilimia zote. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mafanikio yaweze kupatikana mume wangu. Nashukuru sana mke wangu. Basi wiki iliyofuata Bwana John Smith, licha ya kuwa na umri mkubwa na licha ya kuwa amekuwa afisa mkubwa wa jeshi, hakujali ya yoyote. Alienda kwenye kozi ya mapishi. Kama walivyonena wahenga, elimu haina mwisho. Uwe mkubwa uwe mdogo, nyote mnafaa kuongeza elimu. Hakika kwa kuwa alikuwa na malengo na alikuwa na nia ya dhati kuanzisha mgahawa unaotembea, hivyo aliamudu vyema masomo yale na kuweza kuibuka na shahada ya kuhitimu masomo yale. Mume wangu, nafurahi sasa, naona umekuwa mkomavu kwa hii shahada uliyoipata. Safi sana, inakuonesha kuwa wewe umebobea katika mapishi. Ni kweli mke wangu, kesho nataka niagize gari. Gari hilo itakuwa ikitembea mitaani hapa na kuuza chakula kinachotokana na mimi, mke wangu. Wazo zuri sana mme wangu. Nasubiri kuona. Usiwaze kabisa mke wangu. Basi Bwana John Smith alinunua gari ambalo lilikuwa likitembea mitaani pale. Gari lile lilikuwa na uwezo wa kubeba chakula cha aina yoyote, jiko, meza, viti na vinginevyo. Hivyo kila sehemu alipokuta mkusanyiko wa watu, yeye kwake alitia kambi. Alifungulia gari lile na kuanza kutoa huduma kwa wananchi wale. Kwa mwanzo alianza kuuza sahani ndogo za chakula. Kwa siku alikuwa anauza sahani 15. Lakini baada ya miezi 6 alikuwa anauza sahani 500 kwa siku. Hivyo huduma ikawa kubwa. Akatafuta wasaidizi ili waweze kumsaidia katika kazi ile. Baada ya vijana wake kupata likizo, walianza kuambatana na baba yake bega kwa bega katika kumsaidia kazi ile ya kuendelea kusambaza chakula mjini pale. Na kwa kuwa huduma ilikuwa imekuwa kubwa na imeanza kuwazidia, waliona ni bora kuongeza magari mengine mawili. Moja likawa linatembea na Halan na jingine likawa linatembea na Halon. Baba yake aliendelea kutumia lile gari la zamani. Basi huduma iliendelea kufana na kuwa kubwa. Baada ya mwaka mmoja, Mzee John Smith, kwa kuwa alikuwa ameanza kuwa mzee sasa, naye alikuwa anakabiliwa na maradhi ya uti wa mgongo, maradhi yaliyoanza kumfanya aanze kulala kwa kipindi kirefu na kupoteza tumaini ya kuendelea kufanya kazi. Wanangu, nataka niwapeni usia, usia ambao utawafaa nyinyi pamoja na vizazi vyenu. Wanangu, mnaniona sasa mimi nimekuwa mzee. Nafahamu mnafahamu vyema kwamba mimi nimelitumikia taifa hili nikiwa kama mwanajeshi nguri, mstari wa mbele kabisa, niliweza kupigana vita pili ya dunia. Wanangu, kuifanya kazi hii ya kupika chakula sio kusema nimefanya kwa kutaka, bali nimetaka nifanye kwa kuwaonesha kuwa umri wowote uliopo unaweza ukafanya kitu kikaendelea kubaki siku zote. Hata KFC naye alikuwa ni mstaafu kama mimi, lakini unaona migahawa yake imeenea nchi nzima. Kwa hiyo wanangu, na nyinyi nataka muifanye kazi hii iweze kuenea dunia nzima. Wanangu, nitafurahi sana hata mjukuu wangu akija kuhudumu katika migahawa hii inayotembea. Hakika nitapokuwa nimelala katika nyumba yangu ya milele, nitakuwa najihisi furaha sana, kwa kuwa nitakuwa nimelitimiza lengo la maisha yangu. Sawa baba, tumekusikia. Jingine wanangu, jitahidi sana kuishika kazi hii kwa mikono miwili, na mwisho wa siku kazi hii iendelee kurithiwa vizazi na vizazi. Nisingependa itoweke katika dunia hii. Fanya kazi wanangu. Mzee John Smith baada ya kuongea maneno yale, hakuna yoyote aliyojua kuwa yalikuwa ni maneno yake ya mwisho. Mzee John Smith aliaga dunia. Yalikuwa ni maumivu makubwa kwa vijana wake, wafanyakazi wake, mke wake na jamii nzima kwa ujumla, kwani mzee yule alikuwa ni mzee shupavu mwenye uchu wa maendeleo. Basi taratibu za msiba ziliweza kufanyika na kuweza kumstiri mzee wao, Mzee John Smith. Familia na wafanyakazi kwa ujumla wote waliibuka kidedea na kuanza kuifanya kazi ile kama vile wanafukuzwa na mbwa mwitu. Hakika kazi ilianza kuvuka mipaka. Miongo mitano baadaye, wanawe pia nao waliweza kuwa wazee sana na kuifanya kazi ile kuirithisha kwa watoto wao na kuacha usia ule ule aliwahusia baba yao Mzee John Smith. Wanawe nao wakaendeleza ile kazi mpaka kule kwa kina vitukuu, na vitukuu navyo viliendelea hivyo hivyo. Na baada ya karne moja, kampuni aliyoanzisha mzee wao Mr. John Smith ilikuwa kubwa sana na kuenea dunia nzima. Mafanikio yalioje kutoka kwa mzee mmoja aliyofanya katika mtaa mdogo kwa kuuza chakula kwa watu wadogo, na sasa migahawa ile ilienea dunia nzima.
Na kuendelea kutoa huduma kwa watu wengi. Pia faida waliokuwa wakipata walirudisha katika jamii katika kutoa misaada kwa watu wasiojiweza. Kampuni ile ilishika hatamu kubwa sana na kufungua migahawa mikubwa sana ya kifahari kwa kila nchi ya hapa duniani. Na hadithi hii imekomea hapa. Lengo la kukuletea hadithi hii limekuacha na funzo moja linalosema kwamba usikate tamaa. Haijalishi una umri wa kiasi gani, haijalishi huko mahali gani, unaweza kufanya mabadiliko na mabadiliko hayo yakaendelea kudumu katika miaka yote. Hivyo kikubwa, fikiria, je, kazi unayoifanya leo ungependa kuendelea kuifanya mpaka utakapofika uzee wako? Na je, kazi unayoifanya leo ungependa na wanao na wajukuu zako waje waifanye pia kazi hiyo? Kama jibu ni hapana, tuandikie hapo chini ni aina gani ya kazi na ni kwa nini. Na kama wajibu ni ndio, tuandikie katika komenti ni aina gani ya kazi na kwa nini. Ubaki na wakati mwema. Mafanikio yanawezekana. Kama umeipenda hadithi hii, usiache kuungana nasi KIM Swahili kwa hadithi motomoto kama hizi. Pia unaweza kusambaza hadithi hii kwa mtu mwingine akaweza kujifunza. Asante.